Tatizo walio nalo ni kitisho, hawakuona tatizo walio nalo ni maumivu, hawakuona tatizo walio nalo ni shida, hawakuona yale wanayotishiwa ya kuwa ni tatizo. Walimtazama Bwana, hawakuangalia wanachokabiliana nacho, hawakuangalia wanachokutana nacho, hawakuangalia wanachokutana nacho. Ukawe wewe katika jina la Yesu, uwe wewe katika jina la Yesu, uwe wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Nisikilize, wanaposema ishi ukimtazama Bwana, maanake kuna mambo yanaweza akafanya ukaacha kumtazama Bwana, ukaanza kutazama kitu ambacho hakiwezi kukusaidia, ukaanza kutazama kitu ambacho hakiwezi kukulinda, ukaanza kutazama kitu ambacho hakiwezi kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ishi ukimtazama Bwana, hakikisha maisha yako yanamtazama Bwana. Hata kama kuna mgonjwa hapo, wewe utamwangalia Bwana lile atakaloweza kulifanya. Hata kama kuna dhiki hapo, wewe utamwangalia Bwana namna atakayekuneemesha, namna atakayekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona kama watoto walikuwa wanaimba kwa kujikwaa kwa sababu ni ujumbe ambao umebeba kitu kikubwa. Maanake unamuondoa mtu kwenye kile alichokuwa anakitazama. Kwa sababu mwingine anaweza akaanza kuangalia shida iliyoko kwenye ukoo wake, akasahau kumtazama Bwana. Macho yako yanapomwangalia Bwana, Mungu anakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, nilianza kuzungumza, inawezekana leo tukawa tunamalizia kwa ajili ya somo jingine. Nilianza kuzungumza kichwa cha somo kinachozungumzia tabia. Tabia. Mwambie jirani yako tabia. Mwambie jirani rafiki yako tabia. Tabia. Sema tabia. Mwambie jirani yako tabia ndiyo iliyokutengeneza kuwa kama ulivyo. Kuwa kama ulivyo. Unachokutana nacho kimeunganika na tabia uliyo nayo. Iwe ni chema au ni kibaya, kimeunganika na tabia uliyo nayo. Na tabia uliyo nayo. Na tabia uliyo nayo. Na tabia uliyo nayo. Rafiki, itazame vizuri tabia yako inakuunganisha na nini? Inakuunganisha na nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwache na hilo swali. Atafakari tabia yake inamuunganisha na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine hawajabomolewa na shetani, wamebomolewa na tabia zao. Kuna wengine maisha yao hayajaharibiwa na shetani, yameharibiwa na tabia za kwao wenyewe. Na ndio maana nikwambia kuna watu wengine ukiwaombea haukuti mapepo wala haukuti vifungo. Hawajafungwa. Lakini tabia za kwao ndizo ambazo zinaharibu maisha yao. Tabia za kwao ndizo ambazo zinabomoa mfumo wao wa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tabia yako ndio ambayo ni mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo tabia yako ndio ambayo imekupatia sura ulionayo. Tabia yako ndio imekupatia maisha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na wale wachache ambao ibilisi amewafunga. Kwa sababu kuna wengine wana tabia ambazo hazina hata baraka. Lakini tabia walizo nazo zimeua mahusiano yao na Mungu. Zimeua mahusiano yao na Mungu. Sasa huyu ambaye tabia yake imeua mahusiano yake na Mungu, usitegemee anashambuliwa na shetani. Na ndio maana kwenye Biblia kuna neno linasema tamaa ya mwili sio ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye Biblia kuna kiburi cha uzima, sio kiburi cha shetani. Yaani mtu anajivuna tu kwa sababu ana afya. Mtu anajivuna tu kwa sababu amekula, amekunywa. Mtu amekaa tu kwa sababu nyumbani kwao leo wamechinja kuku, hawezi kwenda mbele za Mungu. Anasema ngoja nikae leo nimfaidi huyu kuku, ninywe na supu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu amekaa tu anasema kumtumikia Mungu ni hiari. Kumtumikia Mungu ni hiari, sio lazima. Hicho ni kiburi cha uzima. Ya kuwa naweza nikaenda au nisiende, maana yake anafanya kwa kujisikia. Na Biblia imesema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Kwa hiyo kama utafanya kwa ulegevu kwa kujisikia, unaweza ukawa unaambulia laana. Unaweza ukawa unaambulia laana. Sio shetani, laana.
Laana hii inatokana na nini? Na agizo la Bwana. Kwa hiyo kinachokufanya uishi kwenye mfumo ambao hauna baraka, ambao hautakuwa na mafanikio, ambao hautakupatia majibu ya kile unachokifanya, ni kwa sababu umefanya kwa ulegevu, sio shetani. Hapo shetani haingii, kwa sababu ni neno la Bwana ndio lililosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo wanapitia watu wengine ni kwa sababu ya neno la Bwana. Ni kwa sababu ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi nikasema hivi, kuna wengine ni wezi. Yaani tabia yake amekuwa mwizi tangu ameokoka. Amekuwa mwizi. Kwa nini? Nilisema unaweza ukawa unakula malimbuko au unakula mafungu ya 10. Imekuwa ni tabia yako endelevu. Sasa wewe ukiishi kwenye umaskini unalaumu kuna mchawi. Ukiishi kwenye shida unalaumu kuna mchawi amekuloga. Maisha yako wewe ndio umeyaroga. Uchumi wako wewe ndio umeuharibu. Unaweza kusema mchungaji anataka noti zangu. Wewe mimi na noti. Hey. Yaani mimi nikiamua kudraw mbinguni huwa na draw. Sijui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikiamua kwenda kuchukua nachukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuna kusudi maalum. Mbingu haitoi kwa sababu umetaka, inatoa kwa sababu kuna mpango maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mwizi, alafu unategemea uishi maisha ya baraka, alafu unategemea umjue anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, kwa sababu umejifungia mwenyewe. Biblia inasema unayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo umejifungia mwenyewe usione kilichoko kwenye moyo wa mtu mwingine. Utabakia na jina kusema nimeokoka, lakini maisha yako hayajaokoka, yamepigwa. Uchumi wako haujaokoka, umepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako inakuwa haijaokoka, imepigwa. Wewe jiulize, kwa nini watu hawakui kiroho? Kwa nini watu hawakui kiroho? Hao watoto tuliowazaa wakiwa wadogo, walikuwa hawajui hata kukaa, lakini wamekaa. Walikuwa hawajui kutembea, wametembea. Sasa kwa nini huwezi kutembea kiroho wewe mwenyewe? Na ndio maana kuna vingine nilikwambia hauhitaji maombi ya mchungaji wako. Hapo mimi sikulei kama mtumwa unayesubiri bwana wako kila wakati. Hapa ndani hatulei watumwa wala hatulei kondoo, kwa sababu kondoo anaweza kwenda kula mahindi ya watu hata kama huwapelekwi kwenda kula mahindi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi kusikia wapendwa wamekamatwa kwenye ugoni? Hujawahi kusikia mpendwa ametembea na mke wa mtu au na mume wa mtu? Hujawahi kusikia? Hayo ni makondoo. Maana yake hawana akili za kimungu, hawana asili ya baba yao, na ndio maana wanaweza kufanya hayo wanayoyafanya. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, sio makondoo. Kondoo analishwa. Mwana anaweza kwenda kutafuta chakula mwenyewe na anatoa chakula. Kondoo anasubiri kulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ndakuja kukufundisha siku moja. Watu mlionao kanisani, yani mliopo kanisani, hapa pana makondoo, alafu pana wana wa Mungu. Nitakuja kukuonyesha siku moja kwa kondoo yuko hivi, alafu na mwana wa Mungu ana tabia hizi. Kwa sababu ndani ya kanisa huko kunakuwa na makondoo alafu na wana wa Mungu. Na ndio maana waongo hata kama wanajua Biblia inasema usiseme uongo. Na ndio maana wanaweza akatukana hata kama Biblia inasema usitukane. Ngoja tuachane na haya. Ninasema tabia. Kichwa cha somo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tabia ni nguvu yenye iliyobeba mfumo wa maisha. Tabia ni nguvu ambayo inaweza kukufanya uwepo mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe hukuchagua hilo, lakini tabia inaweza kukupeleka mahali unapotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila tabia ina kituo chake na kila tabia ina mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo kwa haraka haraka, nilisoma kwenye kitabu kile cha Cha Mwanzo sura ile ya 27 kwa habari ya Yusufu. Kwa habari ya Yusufu. Sasa nyewe wanafunzi, unaweza ukawa huko wewe ni mwanafunzi, mzazi wako anakupa ada afu unakula hela ukalipe shule afu unakula. Ole wako, unajikomesha mwenyewe au mkomeshi baba yako, kwa sababu itakapofika utaanza kulialia na vitoto vyako utakavyovizaa baadaye. Itakapofika wakati utaanza kuteseka wewe na maisha yako. Leo hii unaweza kujiona mjanja unapomkomesha baba yako au mama yako, lakini ikifika wakati, umefika wakati wa kuachishwa. Wahe wanasema muda wa kupanwa ipanite, haitaki kunyonyesha, ukajitafutie mwenyewe, ukajitafutie mwenyewe, ndio utajua ya ulichokuwa unakifanya ulikuwa ni utaila au zilikuwa ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Au mzazi wako amekupatia ofisi unaiba, unajikomesha mwenyewe kwa sababu unaumaliza ulisi wako. Haumkomeshi huyo mzazi wako kwa sababu hauzikomeshi akili zake, kwa sababu yeye atabaki kuwa na akili, yeye atabaki kuwa na maarifa. Lakini wewe ambaye hauna maarifa unategemea kilichotafutwa, utabakia kuwa box. Na ndio maana unapofanya jambo baya au tabia mbaya, unajiua mwenyewe, hakuna unayemuua. Unajimaliza mwenyewe, hakuna unayemmaliza, kwa sababu yeye hicho unachokiona kimetoka kwenye ufahamu alio nao, kimetoka ndani ya tabia aliyo nayo. Yeye hawezi kukomeshwa kwa sababu tabia ndio iliyoleta hicho unachokiona. Tabia aliyokuwa nayo ndio iliyotengeneza hicho unachokiona, ambacho unaweza ukakifanyia kwa namna unayokifanyia, unaweza ukakitumia kwa namna unayokitumia, lakini kwa kuwa umetumia hicho, haujamaliza ufahamu au haujaiondoa tabia yake. Oh. Kwenye ile sura ya 27 kitabu kile cha Mwanzo tunaona Yusufu. Wakati Yusufu imefika wakati Yusufu anachunga na ndugu zake. Wakati anachunga na ndugu zake, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema 27, nafikiri 37. 37. Sasa mbona hamsemi? Humu ndani hamnaga hata wainjilisti. Mpaka nikumbushwe niseme kusema nimekosea hapo. Ni 37. Sababu wengine hawasomaji Biblia hivi hapo watakuwa wanapekua huku, mbona sioni hapa? Mbona sioni hapa? Bwana Yesu asifiwe. 37. Unaona Yusufu wakati anachunga na ndugu zake. Maandiko yamesema wakati Yusufu anaenda kuchunga na ndugu zake, alichokifanya alipoenda kule alikuta tabia mbaya za kaka zake. Tabia mbaya za kaka zake. Wale kaka zake Biblia haijafafanua walikuwa na tabia mbaya za aina gani. Je, walikuwa wanaiba wanyama wa baba yake? Walikuwa wanauza au walikuwa wanafanyaje? Biblia haijafafanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yusufu akawa analeta mletea baba yake taarifa mbaya. Angalia, tabia ya Yusufu ilikuwa ni kuchukia ubaya, ni kuchukia mambo ambayo hawajakabidhiwa na baba yao. Na ndio maana lazima uhakikishe tabia ya kwako inaunganika na Bwana, na wewe kuchukia mambo ambayo ni dhambi, mambo yasiyompendeza Bwana, mambo yasiyomletea Mungu heshima, mambo yasiyomletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yusufu akapendwa na baba yake kwa ile tabia. Kumbuka amezikuta tabia mbaya za kaka zake, lakini hakutaka kuungana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu umewakuta wameokoka siku nyingi, lakini ni wavivu wa ibada. Kuna watu unakuta wameokoka siku nyingi, lakini wavivu wa kushuhudia. Kuna watu umekuta wameokoka siku nyingi, lakini si watu wa kujituma katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia yake. Lakini huyo mtu akiwa kwenye maombi anatamani kuinuka kiroho. Huyo mtu akiwa kwenye maombi anatamani kuongezeka kiroho. Huwezi ukaongezeka, hakuna mtoto anayekuwa kama hali. Tabia yako ndio inakufanya udumae kiroho. Tabia yako ndio inayofanya uendelee kuwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako ndio inayofanya ukose maarifa. Tabia yako ndio inayofanya ukose ufahamu.
Yusufu alipoangalia kaka zake aliacha tabia zao, akaondoka na tabia ya kwake, ile tabia ya kumpelekea baba yake zile taarifa mbaya. Maandiko anasema mzee Yakobo akampenda Yusufu kuliko watoto wake wengine. Angalia, huyu mzee aliishi na watoto ambao hawapendi. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia mbaya. Kama ambavyo Mungu anaweza akawa anawaacha watu wanaishi duniani lakini hawapendi. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaweza ukawa unaishi, ni kweli Mungu ameruhusu uishi, lakini Mungu hakupendi. Mungu hakupendi. Mzee Yakobo naye aliishi na watoto ambao hawapendi. Maandiko yanasema akampenda Yusufu kuliko ndugu zake. Maandiko yanasema akamtengenezea kanzu nzuri, ndugu zake wakamwonea wivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia tabia ya Yusufu ilimpatia kanzu inayotofautiana na kaka zake, ilimpatia maisha yanayotofautiana na ya kaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa na maisha ambayo yako tofauti na wazee wako waliotangulia. Unataka kuwa na maisha yaliyo tofauti na wale waliotangulia kuokoka kabla yako, na wale waliotangulia kutumika kabla yako. Lazima uangalie tabia zilizowapatia heshima waliokutangulia, zilizowapatia nguvu waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilisema tabia inasimama kama ufunguo. Ukiendelea kusoma, mimi nazungumza, wewe ukiendelea utaendelea kusoma kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tabia inasimama kama ufunguo katika mbingu. Na ndio maana tunaona Yusufu kwa kuwa na ile tabia, maandiko anasema Yusufu akaja kwa ndugu zake akawaambia, nimeota ndoto. Maana alianza kufungua mbingu zilizoandaa kwa ajili yake. Alianza kujua mbingu zimemwandalia nini. Alianza kujua mbingu zinataka awe nani. Alianza kujua mbingu zinamwandaa awe nani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengi wanaweza wakawepo kanisani, lakini hawajui kwa nini wameokoka, lakini hawajui kwa nini wako kama walivyo, lakini hawajui mbingu zimeandaa nini kwa ajili yao. Lakini Yusufu kwa ile tabia, maandiko anasema akaona wako shambani na ndugu zake. Maandiko anasema walikuwa shambani wakifunga miganda. Wakati wanafunga ile miganda, maandiko anasema mganda wake ukainuka na ndugu zake ikainama. Ilipoinama akawasimulia ndugu zake. Ndugu zake wakamwambia, ina maana wewe utatutawala sisi. Chuki yao ikawa kubwa. Nilikwambia tabia yako, tabia kwa kuwa ndiyo iliyobeba ulicho nacho. Hata kama kuna mtu anakuchukia, usitegemee atazuia mafanikio yako, usitegemee atazuia baraka zako, usitegemee atazuia unakoenda ili usije ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa jamaa hata kama wamemchukia Yusufu, lakini hawakuzuia tena. Siku nyingine akatoka akawaambia, nimeota ndoto nyingine, nimeona nyota na mwezi vikiniinamia na jua vikiniinamia. Maandiko anasema akawasimulia ndugu zake na baba yake. Baba yake na akamwambia, ina maana mimi mama yako na ndugu zako tutakuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu aseme vitu ambavyo hajawahi kusema hata na baba yako wa kiroho. Lazima uangalie tabia yako, lazima uangalie namna yako unayosimama, lazima uangalie namna yako unayoendana nayo, lazima uangalie namna yako unayotembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namna aliyotembea ya Yusufu, Yakobo hajui kinachoendelea, lakini Yusufu alianza kujua kinachoendelea kwenye maisha yake. Inawezekana Yusufu wa leo ni wewe, inawezekana Yusufu wa leo ni wewe. Bwana anasema na wewe ili akujulishe kupasayo, ili akufunulie kupasayo, ili akufunulie mahali ambapo anakupeleka. Mungu hajakuokoa ili uwe kila siku kanisani kama mtoto. Uwe kama mtoto. Kikiuma tu kiuno, baba naumwa kiuno, pua yako. Daktari anasoma udaktari, pakiuma anajua ugonjwa, ngoja nikatafute dawa fulani. Ushauri anatafuta baada ya kushindwa. Haanzi kwenda kuhitaji msaada wakati yeye hajashindwa, anapambana kwanza kujitibu. Akishindwa ndo anasema ngoja nikaangalie wenzangu. Sasa wapo anasema usiku wa leo kimenianzia hapa. Piga kwanza uone iko nguvu ya Mungu kwenye kinywa chako, uko uwezo wa Bwana kwenye kinywa chako. Ukipiga ukishindwa, anasema baba, nimejaribu nimeshindwa. Hapo ndio nakusaidia.
Saa zingine unaweza ukanipigia simu nikamwambia, ah, mwanangu, nimekusikia. Subiri nimuulize Mungu na kuacha kwanza upambane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yusufu hakuogopa kile wanachomchukia. Yusufu hakuogopa mawazo ya kaka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wanaweza wakakuchukia wakakwambia wewe Freemason. Wapo watu wanaweza wakakuchukia wakakwambia wewe umepotea. Wako watu wanaweza wakakuchukia wakakwambia utaharibikiwa. Acha wafikiri wanachofikiri. Ikiwa ni tabia yako iliyokupeleka mahali hapo, ikiwa ni tabia yako iliyokupeleka kwa Bwana, simama na yeye aliyekuita, tembea na yeye aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babake akamwambia, na maana wewe utatutawala sisi. Maandiko nasema ndugu zake wakazidi kumchukia. Ile chuki yao haikuzuia Yusufu asiendelee kuona anachotakiwa kukiona. Ile chuki yao haikuzuia Yusufu asijue anachotakiwa kukijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tupo na watu ambao wanapitia mambo mengi, wanapitia misukosuko mingi, lakini usije ukaogopa, kwa sababu hiyo misukosuko haiwezi kuzuia usikiona unachotakiwa kukiona, usikijua unachotakiwa kukijua. Lakini Mungu aliendelea kumfahamisha Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe katika jina la Yesu.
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 Amen.
Ile tabia ya kaka zake iliwanyang'anya haki ya uzaliwa wa kwanza. Ile haki ya uzaliwa wa kwanza akapewa Yusufu. Tabia ya Yusufu ndio iliyochukua haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kwa Yusufu na ndugu zake unaona iko tofauti kati ya Yakobo na Esau. Yakobo na Esau hawa, nafasi ya uzaliwa wa kwanza, nafasi ya ukiutawala. Maandiko anasema Mungu alisema tangu wako tumboni, wakati Rebeka anateseka na ujauzito, alipoenda kwa nabii akamwambia, Bwana ameweka mataifa mawili tumboni mwako, lakini amemchukia mdogo, amemchukia mkubwa, amempenda mdogo. Hawa upendo wao kwa Mungu ulikuwa tofauti, hata kama wanatoka kwenye tumbo moja, lakini inapofika kwa hawa jamaa ilikuja tabia sasa iliyowatofautisha, ilikuja mitazamo sasa ambayo iliwatofautisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kaka zake walibaki wakubwa kwa majina, kaka zake walibaki wakubwa kwa vyeo, kaka zake walibaki wakubwa kwa sura, kaka zake walibaki wakubwa kwa miaka. Na ndio maana ziko huduma zitakuwa kubwa kwa miaka, lakini sio kwa viwango vya kiroho, sio kwa vifahamu vya kiroho, sio kwa uelewa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ile tabia ya Yusufu ilimpatia haki ya kujua namna ya kukaa na Bwana, ya kujua namna ya kutembea na Bwana, ya kujua namna ya kuhisi kilicho cha Bwana.
Yes.
Maandiko anasema wakafikiria kumuua. Wakati wamefikiria kumuua, wakati anawapelekea chakula, maandiko anasema kaka yake alikuwa anamuonea huruma, lakini hakuwa na nguvu, hakuwa na maamuzi. Akasema atumtupie kwenye shimo. Walipomtupia kwenye shimo, ikafika wakati wakawa wanapita wafanya biashara. Walipopita wafanya biashara akatoa akaja akasema, tutapata faida gani kumuua ndugu yetu? Tumuuze. Wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamuuza wafanya biashara. Wafanya biashara nao wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Wakamuuza kwa Potifa. Haijalishi baba zako au ndugu zako walikuuza kwa Ibilisi, lakini unachotaka ujue, wamekununua hawatakutawala, wamekununua hawatakumiliki, wamekununua hawatakuwa juu yako. Yesu asifiwe. Anasema Yusufu aliponunuliwa kwa Potifa, alipofika kwa Potifa akatawala nyumba nzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya kiutawala haikuwa kwenye maombi. Nguvu ya kiutawala ilikuwa ndani ya tabia aliyokuwa nayo. Nguvu ya kiutawala ilitembea na tabia aliyokuwa nayo, na ndio maana licha kuwa wamemuuza, lakini tabia yake haikubadilika, mtazamo wake haukubadilika. Haijalishi wamemuuza, wanayo picha ya mtumwa, lakini anayekuja ni mfalme, lakini anayekuja ni mkuu, lakini anayekuja atatawala, lakini anayekuja atamiliki, lakini anayekuja atamiliki.
Jana iko neema ya kukuinua, iko neema ya kukupandisha, iko neema ya kukumilikisha, iko neema ya kukuinua, iko neema ya kukuinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile tunachokiona kwa Yusufu, hawakuweza kuzuia tabia yake aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuweza kuzuia mpango wa Mungu.